Ya leo tumeweza kukutana hapa kushuhudia tukio la kuadhimisha siku ya tasnia ya batiki. Hizi wa fitina za fikra za kimaskini na unyanyasaji wa makundi maalum na mambo kama hayo ambayo yakishamkamata mwanamke yakamnyanyasa, ujue mtoto hataendelea, ujue hakuna atakayeendelea, baba naye atachanganyikiwa tu kule akirudi, mama hana fikra zingine, anasema tu niletee ulichopata. Lakini mama wa leo anasema mume wangu njoo na cha kwangu hiki hapa. Kunakuwa na utulivu na amani na furaha ndani ya nyumba. Hichi ndicho anachokitafuta Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa kufanya hivyo, manake hata wa baba anawapenda sana sana sana, anataka mpunguze stress, muwe na maisha mazuri ya furaha, haya masuala ya ukatili yaondoke. Na dalili mojawapo sasa, wadau hawa wameanza kujitokeza, wanakuja na suluhu za kuwatajirisha akina mama hawa, lakini kuwapendezesha akina baba pia, mpaka watoto na mpaka dunia nzima itapendeza kwa batiki ya kutoka Tanzania chini ya maono ya wadau wetu. Kwa kweli tumpongeze Rais. Swala lingine ni utayari wako wewe kwenda kufanya hiyo kazi. Hasa tuna Watanzania saa nyingine wako tayari kufanya hizo kazi, lakini anaishia hapo hapo kwa sababu haelewi fursa ziko wapi. Hii ni changamoto tunaoenda kuifanyia kazi. Lakini tuna changamoto ya ukosefu wa viwango duni. Umesema hapa Latifa, viwango duni. Tunawezaje tukafanya bidhaa zetu ziwe na viwango vizuri, ikiwemo hii batiki? Hii ni kazi ya kufanyia, ambapo itabidi mtu akiishika tu hii batiki anajua kwamba hii ni batiki ya Tanzania. Hii ni batiki ya Tanzania na sio ya sehemu nyingine yoyote. Hii ni kazi ambayo inakwenda kufanyiwa ikiwa ni changamoto ambayo inabidi ifanyiwe kazi kuboresha ubora wa batiki zetu. Lakini tuna shida ya ukosefu wa elimu ya kutosha juu ya madawa yanayotumika kwenye uzalishaji na matumizi yake. Tuna shida ya elimu haba kuwezesha ubunifu. Watu wanawezaje kubuni? Lakini naona wanaanza kwenda vizuri vizuri. Kuna mwingine hapa kavaa, kuna mtu nimemwona hapa. Yaani matumizi ya kama, hebu simama dadangu hapo. Na wewe hapa. Hebu oneni hao walivyobuni wenyewe kuivaa batiki. Jamani, anatupia tu na huyu naye na mwenye nguo nyeusi, hebu simama. Mnaona hao walivyobuni? Yaani unaweza kuvaa batiki popote pale kwa kutengeneza tu. Mwingine kilemba. Nimeona vipochi, nimeona mabegi, nimeona michanganyiko ya vitu mbalimbali, mpaka key holder wanaweka batiki. Yaani kwamba kitambaa kidogo kile cha mwisho hakitupwi, kinafanya kazi fulani ya kufanya decoration. Kwa hiyo batiki inaweza ikaleta utamaduni mpya wa vazi la Watanzania katika nyanja mbalimbali na ikajulikana hii ni alama ya Tanzania. Serikali chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan itashirikiana na taasisi za umma na binafsi kupitia wizara zake za sekta kuhakikisha haya malengo tunayoyataka katika mapinduzi ya uzalishaji na matumizi ya batiki yanafikiwa. Tunao makatibu wakuu wazuri, hatuna shida kabisa, ambao wanaweza kukimbia mbio ndefu, sio tu mbio ndefu za ubunifu na ufanisi. Kwa hiyo Katibu Mkuu Dr. Zainab Chaula atashirikiana na mwenzake wa Zanzibar kama tulivyokubaliana na Mheshimiwa Riziki Pembe, watakaa watengeneze kamati yao ya kufanyia kazi haya mapendekezo mlioyasema na dira nzima ya kushirikisha sekta binafsi katika kufanya mapinduzi ya batiki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chini ya uratibu wa makatibu wakuu wetu wa wizara iliyoko bara inayoshughulikia masuala ya wanawake, lakini na iliyoko Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wizara pacha kwa waziri mwenzangu pacha Mheshimiwa Riziki Pembe, wanawake tujipange kwa ubunifu wa sisi wenyewe kutoa maoni, tufanyeje ili swala la uvaaji batiki nchini kwetu liwe kipaumbele cha mwanamke, lakini tuwashawishi na wanaume nao wavae hizi batiki. Jamani, mama ukitupia blue, baba anatupia rangi gani? Lakini batiki ile ile, si ndio? Mashallah, mtapendeza. Alafu watoto wanatupia ipi? Wanatumia pinki. Lazima jamani tuende kisasa kuikuza hii batiki. Kwa hiyo sina shaka Dr. Chaula hapa, naibu katibu mkuu kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar yupo, atapeleka salamu kwa katibu mkuu. Mimi na Mheshimiwa Riziki Pembe tunasubiri tu siku ya kuja kuzindua hizo siku za uvaaji batiki zimepangwaje nchini kwetu, ambapo maoni yametolewa na wanawake wote kupitia mitandao yao. Hili tunawakabidhi.
Maana ni jambo la wanawake. Tukiagiza hapa itakuwa sio sawa. Watasema Gwajima kwa nini anaagiza, pengine kuna vazi lingine, lakini mimi naona wanawake wenyewe chini ya uratibu wa watendaji wa wizara yetu, mtoe maoni, tuwe na kalenda ya uvaaji batiki. Yaani tunasema tuna siku ngapi za kuvaa batiki, na batiki hizo tunazivaa zikiwa kwenye mishono ipi, na watoto wetu na baba zetu tutameremeta kama vipepeo. Tanzania oye! Lakini sio tu kumeremeta kama vipepeo, tutawanyanyua wauzaji batiki hawa. Kama mimi naambiwa Tanzania wanawake wako kama milioni 28, na kama Watanzania wote sasa atatuambia tuko wangapi? Hebu nusu tu tuvae batiki, na mwenye uwezo muwezeshe mwenzako, mpelekee zawadi. Jamani, zawadi hii hapa. Hebu imagine zile harusi zetu kama siku moja zinatoka kwa mtoko wa batiki. Hebu imagine jamani, fikirieni, si ndio? Zile kitchen party zetu, zile kitchen gala zetu, tukienda na muongozo tuliokubaliana, mtashangaa tumewanyanyua wanawake, na wanawake watasema tunaweza na tunawezeshana wenyewe kwa wenyewe. Sasa wanawake oye!
Tasnia ya batiki inaendelea kukua kila siku, ambapo mpaka sasa kuna vikundi takriban 180 vya kuzalisha batiki Tanzania nzima, ikiwa jumla ya wazalishaji 800,000 na zaidi ya asilimia 75 ni wanawake na vijana. Sekta hii imekuwa chachu ya kuongeza ajira na kuchangia uchumi wa nchi yetu, kwani imeweza kuajiri wanawake wengi pamoja na vijana katika maeneo tofauti tofauti Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio ambayo tasnia hii imeyapata, zipo changamoto mbalimbali zinazoikabili ikiwepo ukosefu wa viwango vya kuzalisha batiki standards, ukosefu wa ushindani kwenye uingizaji wa rangi na madawa ya kutengeneza batiki, uzalishaji usiokidhi mahitaji wa vitambaa vya kutengeneza batiki, uhaba wa mitaji, uhaba wa elimu ya biashara za nje, ukosefu wa mikakati ya kufikia masoko endelevu ya ndani na nje, ukosefu wa mitaala ya masomo ya batiki kuanzia shule za msingi na za sekondari mpaka vyuo. Hizo ndizo baadhi ambazo zinaathiri maendeleo ya tasnia hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto zitatatuliwa kwa ushirikiano wa sekta binafsi, sekta ya umma na sekta binafsi. Kama wadau, tunaiomba serikali iangalie tasnia hii kwa jicho la pili. Tunaiomba serikali kupitia wizara yako kutoa fursa ya soko endelevu la batiki kwa kutoa tamko kwa wanawake wote wa Tanzania kuvaa sare ya batiki kwenye siku ya wanawake duniani. Tarehe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.